Na ni kwamba bingwa dunia wa mwaka 2019 Ott Tanak aliandikisha muda bora zaidi katika eneo la Kasarani la mashindano ya WRC Safari Rally ambayo yalianzishwa rasmi hii leo katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi na naibu rais Rigathi Gachagua. Mwanahabari wetu Hilary Anekea amekita hema huko Naivasha ndani ya kaunti ya Nakuru na ameisuka taarifa ifuatayo.
Ott Tanak alianza kampeni yake ya WRC Safari Rally mwaka 2023 kwa kushinda eneo la Kasarani kwa kuongoza kwa sekunde 0.1 mbele ya Sebastian Ogier aliyeshika nafasi ya pili. Bingwa mtetezi Kalle Rovanpera alimaliza watatu mbele ya Thierry Neuville aliyekuwa wanne.
Let's see, yeah, the shakedown was okay, and today in Nairobi the car was working fine as well. So yeah, but it's just a show event to start the event. But let's say the main case starts tomorrow, and still I would say tomorrow not too bad as well. So probably the toughest one can be the Saturday.
Carl Tundo ndiye alikuwa dereva bora wa Kenya katika nambari ya 17, huku Akif Virani na Mark Kimathi wakimaliza 20 na 21 mtawalia. Karan Patel, Hamza Anwar, Evans Nzioka na Jeremy Wahome waliibuka 23, 24, 26 na 27 mtawalia.
Not at all. I've done 21 of these things, so the pressure kind of by the by, and it's impossible to beat the factory teams with just because of the quality of their cars and their drivers. So I hope we get a lot of rain, yeah, as a farmer. And apart from that, I'm going to go and enjoy and take it in my stride.
Wakati huo huo, Mark Kimathi ambaye anapenda mbio katika hali ya unyevunyevu ni mwingi wa imani ya kushinda katika ardhi ya nyumbani.
The super special stage was pretty nice, very fast, nice corners, lots of people, so I hope they really enjoyed it. But that's just the beginning of the rally. The real rally starts tomorrow, so that will be the interesting stages where we have to be cautious, have a good rhythm, and try and bring the car without any problem.
Ijumaa mashindano yataanza saa 2 asubuhi ambapo madereva watakabiliana katika eneo la Kedong ambalo bila shaka ni moja kati ya maeneo magumu zaidi. Madereva wa kitaifa wanatarajiwa kuonyesha ubabe wao shughuli nzima itakapong'oa nanga rasmi katika mji wa Naivasha. Wakati huo huo, madereva kutoka Kenya akiwemo Karan Patel, mkongwe Carl Tundo, Hamza Anwar, Jeremiah Wahome na Mark Kimathi watakuwa wakipeperusha bendera ya Kenya. Hilary Anekea, NTV Michezo, katika eneo la Service Park, Naivasha.